Patanisho, na tayari ilikuwa nimesoma SMS ya patanisho. Ni Christopher angependa kupatanishwa na Nancy, na wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 7, wako na watoto wawili. Walikosana 2nd Januari kwa sababu ya kelele za boma, na hii kelele ya boma sijui ilikuwa ni mambo gani pale. Kwa hivyo naomba bwana Christopher, tunakupigia simu sasa hivi
Please enter your complete PIN number.
ili utueleze mambo yako na tuone vile tunakusaidia. Kitengo ikiwa ni patanisho, au angalau miaka yao imesonga songa, sio kama wajana wa miaka 21 na 22. Hawa wamekomaa miaka 7, wamekomaa 36 na 26. Na waliona 7 years ago. Huyu mwanadada alikuwa 20, eh? No, 19.
19.
Ah.
Halo?
Hey, Christopher, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Nimeona SMS yako ya patanisho.
Eh.
Hebu niambie nini unasema ilikuwa tu kelele za boma? Kulikuwa na nini? Nini ilitokea? Kwa ufupi tu.
Ni harakati naongea kidogo.
Hmm?
Nilikuwa nimekunywa kidogo na kelele ikatoka kwa boma kidogo basi.
Ulikuwa umekunywa?
Na yeye akaenda. Eh?
Ati ulikuwa umekunywa?
Nilikuwa nimekunywa huko.
Ulikuwa umekunyweko.
Eh.
Sasa ukaingia kwa boma ukiwa umelewa.
Kwa nimelewa.
Ilikuwa mara ya kwanza ama ilikuwa ni tabia yako?
Mm.
Ilikuwa ni mara ya kwanza ama ilikuwa ni tabia umezoea?
Ah, ni mara ya kwanza tu.
Ah, hii mara ya kwanza mke wako anaweza kasirika na aende?
Eh, hiyo tu peke yake na akaenda.
Kwani haukuwa unalewa hapo, haukuwa unakunywa hapo awali?
Awali nilikuwa nakunywa lakini sikuwa nafanya kitu kama hiyo.
Kwa hivyo ulifanya vituko gani?
Kelele tu kwa boma, nikijaribu kumwambia yeye akifanya makosa kidogo na kombana hasa hakutaka kelele.
Ndio nakwambia hivi vituko ambavyo ulifanya ni gani?
Mkombanisha tu, usiende mahali fulani, usiende mahali fulani, hivyo tu.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua najaribu ufungue roho lakini hutaki kufungua roho. Nataka ufungue roho. Ulifanya nini ndugu yangu? Kwa sababu nikileta Nancy na aseme maneno tofauti itakuwa ngumu kukusaidia.
Eh.
Mm.
Hili hiyo tu. Sikufanya neno mbaya.
Fungua roho ndugu yangu, fungua roho ndugu yangu, fungua roho. Unasema ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Ni hiyo tu unamaanisha nini?
Eh.
Eh. Christopher, hutaki kuongea?
Hii sinako makosa ingine mbaya.
Hebu niambie, hebu eleza yule ambaye anakusikiza nilifanya 1 2 3. Twende kazi. 1.
Nilikuja kutoka kwa vinywaji na nilikuwa nimeelewa kidogo.
Mm. Okay. Hiyo ni 1 2.
Kumpata nyumbani hapo akawa anafagia fagia hapo nje.
Mhm.
Kumweleza tulienda maji nini yote. Hicho na akaanza kelele na nikaanza kelele.
Mhm.
Ah, sisi tu na tukakosania hapo na akatoka.
Mm.
Mm.
Na umejaribu kuwasiliana na yeye na wazazi ama watu wa kwao?
Jaribu kuongea na yeye lakini wakwao sasa wamekwamia.
Mm. Wanasema nini?
Hawataki arudi.
Oh, hataki warudi. Na msichana mwenyewe
Yeye mwenyewe huwa tunaongea kwa naye.
anasema nini?
Nasema wazazi wamemkatalia.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo umeileta hapa ili tumshawishi.
Ndio.
Itawezekana kama wazazi wamekataa kweli?
Sijui kama itawezekana, nataka unisaidie hapo.
Mm. Umetuachia kesi hapa eh? Sisi tukusaidie.
Eh, ndio.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo basi tujaribu kumpata tuone atasemaje. Sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo. Huyo jamaa kuna maneno asemi, lakini kuna mambo hapa.
Kuna mambo.
Okay, haya, moja kwa moja ningependa kumpigia bwana nani, Bi Nancy.
Binansi.
Ningependa kumpigia Bi Nancy ambaye ni
Please enter your complete PIN number.
mke wa Christopher ili tusikie wanasemaje pale na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Bi Nancy aweze kushika simu yetu ili waweze kupatana na Christopher. Christopher ni mchache wa maneno, hataki kufafanua mengi zaidi. Lakini huenda. Halo Nancy, habari gani?
Yes.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Na ni kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa Christopher.
Mm.
Anasema mlikuwa mmekosana kidogo mnamo Januari na ametuomba tumpatie nafasi labda kuombe msamaha.
Mm. Eh.
Sijui kama unamjua Christopher Wanjala.
Ndio.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana Christopher. Hello Bwana Christopher.
Hello?
Uko kwa line?
Ndio.
Tuko na Nancy hapa. Ungependa kuongea naye?
Ndio.
Haya, ongea naye basi.
Hello?
Eh.
Habari ya leo?
Nzuri.
Eh.
Mm.
Enda Radio Jambo nisaidie.
Mm.
Uweze kurudi tulee watoto pamoja. Sasa tukiwa kando kando hivyo watoto tuweze kulea mzuri. Yako kurudi tulee pamoja tujue vinaishi maisha yetu.
Watoto kulea si shida.
Mm.
Hata mimi naweza lea watoto kulingana na vile unaweza kuwa umenifanya. Na wewe mwenyewe unaweza nipea akili, mimi mwenyewe nijilelee watoto wangu.
Mm. Mm.
Si lazima mimi nilee na wewe. Kuna mtoto anaweza zaliwa na mama au baba akufa. Huyu mtoto anaweza lelewa na mtu mwingine tofauti. Sasa mimi naweza lea watoto wangu kulingana na vile umenifanya na vile umenifanya. Na mimi kurudi kwako, acha nifikirie kwanza, acha niwaze kwanza
Mm. Mm.
kulingana na vile yani roho yangu inaniambia hata kurudi kwako ni ngumu.
Mm.
Ngumu. Unaweza kaa chini uwaze yale umenifanyia yote ndani ya mawazo yako.
Mm.
Unaweza kaa chini uniwazie, si ndio?
Ninaomba msamaha.
Sasa kama kuomba msamaha si shida, lakini natakana uombe msamaha na ukose kurudia ile makosa.
Yes, yes.
Ndio wewe unakumbuka mara ya kwanza uliomba msamaha hadi ukaomba mama msamaha. Ukaomba msamaha kabisa, ukanyenyekea kabisa, mimi nikarudi. Nikawa nimekaa miezi miwili nyumbani nikarudi. Tukaanza kulea watoto vizuri, lakini makosa ni yale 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 ndio unarudia. Kwa nini usirudishe mawazo nyuma na ujue huyu mtu ametaka tuishi na yeye na ametaka ndoa yetu iendelee. Ukae uwaze hiyo kitu, alafu tukae chini tulee watoto kwa njia mzuri.
Ndio nimewaza hiyo.
Saa hii unawaza saa hii nimekaa niko kando na wewe, lakini nikirudi yale yale.
Oh, okay.
Ana siwezi kujibu.
Nancy. Nancy, labda nikuulize makosa yake ni gani?
Yes. Yeah.
Kwa sababu yeye anasema eti ni siku moja alikuja kama amelewa, alafu mkagombana na baadaye akatoka au katoka.
Mi makosa yake mingi sana.
Mm.
Nilimvumilia kwa muda.
Ya kwanza?
Makosa yake ya kwanza, mimi ni kawaida, mama ukiwa kwa nyumba lazima ukuwe na akili ya kujua watoto wanatakana kukula wasome.
Mm. Mm.
Na mkono mmoja haingeweza, yeye peke yake hawezi lea watoto peke yake na nini.
Mm-hmm. Awajibike nyumbani, tuseme hivyo.
Kuwajibika peke yake mimi niliona hataweza.
Kwa hivyo ni wewe peke yako ndio tegemeo, wewe ndio unatafuta pale nyumbani.
Sasa nikisha tafuta pesa, nimepanga, nimesema hii wacha niweke hii itatusaidia mahali fulani.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ni kuchukua hiyo pesa aende nayo,
Yaani anachukua mpaka pesa ambayo umetenga ya kusaidia familia anachukua.
anachukua.
Anaenda kunywa.
Sasa nikisha muuliza panga
Mm. Anakutolea panga.
yafaa nikate anigonge na nyundo.
Hey. Ai.
Hiyo nikavumilia, nikaona maybe kuna mtu anamuongoza vibaya, wacha nimchunguze nione tunaweza kaa namna gani.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi mambo ya kutembea nikitafuta huku kazi huku kazi sitaweza, wacha nitafute kile naweza fanya nikae
Mm. Mm.
itusaidie mimi na yeye na watoto.
Mm.
Wale wateja nahudumia, anawafukuza na panga, hadi mimi ananiambia ndakuwa mtu nifungwe.
Mm. Mm.
Wewe umesikia ataua mtu afungwe, wewe utakaa hapo?
Ah, hii hata mimi siwezi kaa.
Makosa ya pili, nimezaa na yeye watoto wawili.
Mm. Mhm.
Hao watoto mmoja tumelala, yeye anatoka huko ni mlevi.
Mm.
Anaamsha mtoto usiku saa 5 usiku.
Mm.
Toka na mama yako mtoke kwa nyumba yangu muende. Mtoto
Anawafukuza usiku. Mm.
msichana wa miaka 7.
Eish.
Huyo mtoto aende kwa nani hiyo usiku?
Mm.
Mtoto achukue mwenzake kwa mgongo. Mimi nilifuata watoto kama hajui aka anaenda kuanguka kwa nani mtoto usiku hiyo.
Mm. Mm.
Nikachukua mtoto nikasema acha huyu mtoto labda nikikwaza kwa huyu mwanaume siku moja atakuja niambia nilizaa na nani.
Mm.
Nikapeana kwetu. Baba akasema nipee mtoto, hata mimi sina mtoto, nipee mtoto nikae naye niwe nikimtuma.
Mm. Okay, Nancy, inaonekana kuna mambo mengi kama vile umesema, kuna mambo mengi ambayo yametokea pale.
Yeah.
Wacha niongee na nani kidogo. Bwana Christopher,
Yes.
unakumbuka wakati nilikuwa nakwambia ufungue roho?
Eh.
Wewe ulikuwa nadhani ni mchezo eh?
Hello?
Nilikuwa nataka ufungue roho ueleze kila kitu ili uweze kusaidika vile unasaidika.
Mm.
Lakini inaonekana ulikuwa unanificha mambo mengi na mke wako sasa hivi anatoboa hayo mambo yote ambayo umekuwa ukifanya.
Mm.
Kwa hivyo mimi nitafanya hivi kwa sababu siwezi kusaidia direct, siwezi uliza mke wako arudi na tayari amesema anatuliza roho kwanza. Mambo ambayo umemfanyia ni mengi na ni mambo ambayo inamsumbua akili. Kwa hivyo mimi nakubaliana na Nancy aweze kutulia kwanza, afanye uamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu hayo mambo yote ambayo amepitia si mambo ambayo itafanya mtu arudi tu kwako hivyo hivyo. Kwanza kubebea mke wako panga, kuamsha mtoto usiku ati aondoke aende na mamake mahali wametoka.
Ah,
Hiyo haifai hata kidogo bwana Christopher.
mimi sijaifanya vitu kama hivyo.
Na si mke wako ndio huyu anaongea?
Mimi ukiona nirudi
Mm.
utakuwa umeniambia baba ya Beki ni nani. Ukiona umeniambia, ukiona nimerudi kwako, baba ya Beki na Darren ni nani?
Beki ni nani?
Mtoto ambaye aliamsha usiku huyo.
Oh, ni kama amini kwamba huyo ni mtoto wake.
Sasa ndio nataka aniambie ni baba yake ni nani, nimpeleke nirudi kwake sasa tusukume maisha na yeye. Juu huyo mtoto arudi baba yake amshughulikie na mimi nirudi kwake tukae sasa tuanze maisha mimi na yeye.
Kwa hivyo tuseme apende huyu Beki.
Mimi sielewi sababu aliamsha mtoto na tangu hiyo wakati mtoto amemkataa kabisa kabisa.
Mm.
Hata nikisema sasa wacha nikupee simu ongee na baba yako saa hii, ataniambia wewe na baba yako huyo sijui mnaanzaje ndio mnipee mimi simu niongee na yeye. Mtoto mdogo.
Huyo ashakuwa affected psychologically, yani ni kama kiakili anasumbuliwa.
Yaani ashaweka mawazo ndani ya mawazo yake hadi ananiambia aniambie tu baba yangu niende mimi naye nikae nifurahi nikikutania baba yangu.
Mm.
Sababu huyo alinikataa mimi.
Okay, haya. Kwa hivyo Christopher,
Yes.
sasa hii kesi yako itakuwa ngumu.
Mm.
Itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri,
Mm.
kwa sababu mimi siwezi uliza mtu ambaye ametoka kwa ndoa ya violence arudi hivyo hivyo. Huenda kanilaumu baadaye, asema Gidi, wewe ndio uliniambia nirudi. Hapana, sitaki. Mimi nataka yeye mwenyewe akae, atajiamulia mwenyewe baada ya kuangalia vile wewe umejirekebisha. Lakini mimi ukiniuliza bwana Christopher, nilianza kukushuku mapema. Vile unasema maneno machache machache hivyo, nilijaribu kuchokora uongee na hutaki kuongea. Na mtu kama huyo ameficha mambo mengi sana. Eh? Kwa hivyo Christopher, itabidi ujirekebishe kwanza.
Mm. Eh.
Mm. Na uweze kushawishi. Usumeniambia wazazi wa huyu wamekataa msichana wao arudi kwako.
Eh.
Na unaobebea panga.
Panga sijaibeba.
Huwezi kana na mke wako ndio huyu anaongea. So umwambie, so umuulize umuulize kama anadanganya. Yuko hapa kwa line, ongea naye.
Nimewahi kubeba panga kweli.
Umesahau shilingi 600 ukibeba, nikikuuliza hii pesa umepeleka wapi? Ulichukua panga na nyundo ukanibebea ama hapana?
Ah, panga nilikuwa natoka naye kazi.
Hujawahi beba. Kazi gani? Mchana umechukua pesa na ukatoka nazo kabisa ukaenda huku niwahi nirudishia.
Mm.
Mimi kabisa niiname kwa shamba ya mtu nitafute pesa nilete tusaidie mimi na wewe, alafu wewe uchukue baadaye unataka kuniua kwa pesa yangu.
Haya.
Hata heri ungeniambia chukua hii pesa enda kwenu, nimekufinya.
Haya. Nancy, singependa muanze kujibizana tena.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naachia hii patanisho hapa. Ikiwa Christopher una maneno ya mwisho kusema, tafadhali Christopher ongea. Uko na maneno ya mwisho kusema?
Yaani mwisho, Nancy, mimi nakupenda. Ningependa tu tulie roho chini ukuje tulee watoto. Makosa siwezi rudia.
Okay, hayo ndio maneno ya mwisho.
Ni sawa, wacha mimi nitulize mawazo yangu kwanza.
Okay, Nancy.
Ikiwa nitarudisha roho chini, nitarudi, na nisiporudi, wacha mimi nijilelee watoto wangu kwa njia yenye mimi mwenyewe nitajua. Nitafanya hata biashara nilee watoto, ama niende kazi mahali nifanye nilee watoto. Na hata hivyo mimi ningali mdogo tu, naweza enda hata shule. At least hata polytechnic ziko. Mimi ni hata nitafute cherehani nikae mahali nilee watoto na wasome, kuliko niweke watoto wangu mashakani kila wakati kila wakati. Watoto hawawezi kaa wakiwa freedom na freedom.
Okay, Nancy.
Yes.
Mimi naomba utulize roho na ufanye uamuzi mwafaka, na pia hakikisha kwamba umeshauriana na watu wa kwenyu kwanza, sawa?
Yeah.
Haya, asante sana. Asante sana, uwe na siku njema. Mtu ambaye ametoka kwa ndoa ambao kulikuwa na vita ama violence, tafadhali chukua nafasi kwanza, ukae chini, ufikirie, uangazie mambo ambayo umepitia pale, shirikiana na watu wa kwenyu, wazazi, mandugu na kila mmoja pale kabla ya kufanya uamuzi wa kurudi. Kwa sababu nasikia Nancy anasema ni kama karibu kurudi, lakini huyu jamaa vile anaongea mimi namshuku sana. Na hayo ni maoni yangu msikilizaji. Wewe kama shabiki pia waweza kutoa maoni yako kulingana na vile umeangazia pale. Kwa sababu mara nyingi tumeshuhudia kesi kama hizi, mtu alikuwa anabebewa panga akatoka akaenda zake, alafu baada ya muda fulani yule jamaa akamconvince akarudi, kurudi maafa inatokea. Kwa hivyo singeweza kuambia Nancy arudi, kwa sababu nimesikia hapo mwisho mwisho ni kama kuna dalili anaweza rudi. Afikirie kwanza na ashauriane na watu wa kwao. Kwa hivyo nashukuru sana wote ama au wawili, na nawatakia kila laheri.